Karibu, jina lako na mahali ulikotoka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Agneta Michael, natokea Mwanza, kanisa la Grace Evangelical Church.
Ndio.
Napenda kumshukuru Mungu kwa dhati kabisa alivyoniponya na tatizo hili limetesa kwa miaka 8. Nilikuwa nasumbuliwa na tumbo, nikikaribia kuingia period kinakuja kitu kama nyoka aina ya kifutu. Linatembea tumboni na sehemu za asili.
Unamuona au unahisi anavyotembea?
Anahisi anavyotembea tumboni, yani najivingisha kama nyoka kifutu. Limenitesa takriban miaka karibia 8.
Oh.
Nikikaribia kuingia kabla ya siku 3 ndio hilo jambo linatokea. Kwa hiyo nishasikia tu hii hali, najua tayari. Kwa hiyo imesababisha tumbo likali linavimba kama mama mjamzito, lakini sina ujauzito.
Oh.
Na ninaota ninapata mimba lakini sina. Kwa hiyo limenitesa sana. Namshukuru Mungu sana, baada ya kuja kwenye mkutano tarehe 5, Mungu ameniondolea hilo tatizo, hiyo nyoka kifutu simsikii.
Ndio.
Namshukuru Mungu kwa hilo.
Amen. Amen.
Shuhuda wa pili.
Ndio.
Ninamshukuru Mungu sana, kuna watu waliniuzia nyumba kule Mwanza.
Walikuuzia nyumba?
Ndio.
Ndio.
Baada ya kuniuzia nyumba, kumbe ilikuwa ni kwa njia ya utapeli, wameshamuuzia mtu mwingine. Lakini tulivyoenda mahakama ya kwanza kwa ajili ya kutafuta haki yangu, wakapindisha kesi, lakini nilikuwa na haki.
Ndio.
Tukaenda mahakama kuu Buswelu, bado wakaendelea kupindisha, ikaonekana turudishiwe hela zetu. Kwenda na jinsi nilivyowasaidia wale watu, alafu hela nilikuwa nimekopa benki nikalipa deni. Watu wao ni kwamba waliniudhi sana, nikawa nasikia uchungu kila mara. Hiyo roho ya uchungu imenitesa sana, nikiwasamee kwa muda alafu uchungu nakuja. Lakini namshukuru Mungu, baada ya kuwasamee na kuachilia mkutano siku ya kwanza, baada ya kuambiwa roho ya uchungu, niliwasamee na moyo wangu nasikia uko wazi, nikasikia furaha na amani karudi tena, watu wao nimewasamee.
Oh. Pe Yesu makofi. Unaona watu wanavyotendewa mabaya. Unamwamini mtu kumbe anakutapeli. Mungu akahusike na haki zako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Mungu akubariki mama, akakutetee.